السلام عليك يا ولي الله، أنت أول مظلوم وأول من غصب حقه، صبرت واحتسبت حتى أتاك اليقين، فأشهد أنك لقيت الله وأنت شهيد.
Amekwenda Ibn Muljim akawa anafanya maandalizi. Upanga kwa muda wa siku 40 unanolewa kwa sumu, kwa maana iwapo tutapiga upanga isipatikane dawa yeyote ya kuweza kumtibu Ali ibn Abi Talib. Lakini utawezaje kumuua Ali? Kwa sababu kwa muwajaha kusema kwamba upambane naye anajulikana kwamba ni Asadullahil Ghalib, hakuna aliyepambana na Ali akatoka salama. Kwa hivyo nitafanyaje? Lazima nimvizie wakati wa swala ili niweze kumalizana naye. Siku hii, usiku huo tarehe 19 alfajr, inda salati subh, Ibn Muljim akaenda katika Masjid al-Kufa ambapo ndipo alikuwa akiswali Ali ibn Abi Talib. Akafika katika msikiti, muda wa swala bado haujafika. Upanga wake akauficha kwenye tumbo, akalalia tumbo lake ili watu wasijue kwamba huyu ana dhamira gani. Ali ibn Abi Talib kama kawaida yake alikuwa akiamka alfajiri, anapita na waamsha watu waende katika swala. Lakini inasemekana katika historia siku hiyo alikuwa akiangalia sana mbinguni, akiziangalia nyota, lakini akasema akimkumbuka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, hakika ulisema kweli na haukusema uongo, akiashiria kwamba siku yake ya kuaga dunia imewadia. Ali ibn Abi Talib alipoenda akamwona Ibn Abdul Muljim, akamwona Ibn Muljim akiwa amelalia tumbo, akasema kwamba huu usingizi sio usingizi kwamba huyu mtu kaja kuswali, hapana. Kawa anaashiria tayari alishajua Ibn Muljim. Al-Imamu Ali takbiratul ihram, waumini wamesimama wanaswali, na yeye akainuka. Kipindi Ali anakwenda katika sijda, ndipo hapo akapiga ukelele, la hukuma illa lillah. Akampiga Ali ibn Abi Talib upanga wake katika kichwa. Lakini angalia majibu ya Imamu Ali wakati wamepiga upanga, akasema fuztu wa rabbil Kaaba. Anainua sauti akisema fuztu wa rabbil Kaaba, na hapa kwa Mola wa Kaaba kwamba nimefuzu. Baada ya kuwa waumini wamesikia sauti hizo, wakawa wamekimbia kumchukua Ali ibn Abi Talib. Wakati huo Ibn Muljim akawa amekimbia, lakini hakuweza kufika mbali, wakafanikiwa kwenda kumkamata. Na Ali ibn Abi Talib wakati wakiwa anamwagika damu, mwili mzima umejaa damu, kwa sababu upanga ulipiga kichwani, na akabebwa akapelekwa nyumbani akiwa yuko hoi, akiwa ameishiwa nguvu kwa sababu ya dharuba ambayo aliyoipata kutoka kwa Ibn Muljim alayhi la'natullahi. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.